Ni safari ya kutafuta haki, ikianzia katika chuo kikuu cha USIU hadi kituo cha polisi cha Muthaiga. Kilio chao kikiwa kwamba polisi wamepuuza malalamishi yao kwamba mwekezaji wa kibinafsi amenyakua ardhi yao. Shamba la ekari 30 lenye thamani ya takriban shilingi bilioni 2, kwa upande mmoja chuo hicho kikidai umiliki wa miaka 17, naye George Kiongera akihoji alinunua ekari 20 za shamba hilo kutoka kwa rais mstaafu Daniel Arap Moi.
All we want is rule of law. We want our land. We want our land.
Jioni hii maofisa wa chuo hicho wakifanya kikao na waziri wa ardhi Profesa Joseph Kaimenyi na kuwasilisha stakabadhi za umiliki, ombi lao likiwa haki itendeke. Ingawa tume ya ardhi bado kuangazia suala hilo kwa kina, mwenyekiti Mohamed Swazuri anasema uchunguzi wa kina unaweza kufanywa kubaini umiliki halisi, lakini akashuku huenda kuna ufisadi uliofanyika.
Saa nyingine hizi searches pia nazo zinakuwa fake, sababu watu wanafanya ukora, lakini sisi tuna njia ya kujua hiyo shamba, hiyo ploti ina mtu au haina.
Mkutano baina ya waziri na wanachuo bado ulikuwa unaendelea wakati tukitayarisha taarifa hii. Nikiripotia Citizen Nipashe, mie ni Swaleh Mdoe.